Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
And this country, giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania.
Kama ambavyo umeisikiliza sauti hiyo ambayo nimekuwekea, ni Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Simba lakini sasa ni msemaji wa Yanga. Ni matokeo ya jana ndiyo yanazidi kuibua mambo mengi. Nimeona upande wa watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo wanatumia hiyo sauti ya Haji Sunday Manara kipindi kile akiwa Simba, jinsi alivyokuwa anaielezea Simba kwamba Tanzania kuna timu nyingi ambazo ni bora, lakini Simba ndiyo giant pekee ambaye anaweza kuwakilisha taifa la Tanzania kimataifa. Simba ni lidude likubwa, Simba ni timu kubwa. Ni maneno mengi na clip nyingi ambazo watu wengi wanazidi kuzisambaza kwenye mitandao wakizungumzia yale ambayo Haji Sunday Manara aliwatabiria Simba, na mambo hayo yanazidi kufanya kazi hadi sasa. Jana Simba dhidi ya USGN Gendarmerie wameibuka na ushindi mkubwa, ushindi wa mabao 4-0. So naweza nikasema kwamba ushindi huo umewawezesha Simba kuweza kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Shaffih Dauda ameposti clip hiyo ya Haji Sunday Manara akiwasifia Simba na chini ameweka caption anasema hivi: mimi nakubaliana na Haji, moja kati ya watu wanaofahamu sana mpira, siwezi kupingana naye, tupo pamoja kwenye hili kwamba Simba ni timu kubwa. Na comment kupitia post hiyo ya Shaffih Dauda ni comment nyingi. Nikipita na baadhi ya comment, anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya. Huyu anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema hivi, Simba ni dude likubwa sana. UTZ anasema hivi, nakubali nakubali. Vumbi la Kongo tena Mbeya anasema hivi, asante, alikuwa anasema atasema alikuwa amelewa wakati alichoongea ndo ukweli. Sebu Perfect anasema hivi, alikuwa kalewa. Tiba lishe virutubisho anasema hivi, nasikia jana hakulala huyu, sasa hivi yupo hospitali ya taifa alizimia. Nancy Kimodo anasema hivi, jamani leo nimefurahi Simba tumeshinda, njoo tuchate. Comment ni nyingi sana lakini nikimalizia na comment za mwisho mwisho, anaitwa From Gasiti anasema hivi, atakujia juu. Official Jack 001 anasema hivi, bwana Digala kuna kitu unakitafuta wewe. CD ya Nyani anasema hivi, ogopa sana teknolojia na Mungu, from Luge Mutahaba Voice. Lakini pia anaitwa John Jackson JJ anasema hivi, Haji kasema kweli, angemalizia na kwamba Simba ndiyo chuo kikuu cha soka Tanzania, kwamba Haji Sunday Manara anasema ukweli mtupu. Ni mara baada ya siku ya jana Simba Sports Club kufuzu kwenda hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yanazidi kuwa mengi katika mitandao, lakini pia niseme kwamba miongoni mwa viongozi au watu ambao wamewahi kupitia Yanga kama kiongozi wa Yanga amezungumzia swala la ushindi wa jana wa Simba ambao umewawezesha kwenda hatua ya robo fainali. Ameweka utimu wake na wanachama wake kama yeye shabiki wa Yanga akaamua awasifie Simba kwa kile ambacho amekifanya. Anaitwa Dismas Ten, amewahi kuhudumia vitengo vingi ndani ya klabu ya Yanga na sasa bado ni mwanachama na shabiki wa Yanga. Kaposti picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba na chini kaweka caption ambayo anasema hivi: kilichofanyika siku ya jana kwa Mkapa ndiyo maana ya tafsiri halisi ya kuitwa timu kubwa. Amini nawaambia, ukiondoa TP Mazembe official, timu nyingine iliyofanikiwa sana kimataifa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports Club Tanzania. Kila laheri mtani uko uendako, na sisi tunakuja insha Allah. Dismas Ten ameweka uyanga wake pembeni, amewasifia Simba mara baada ya kutinga hatua ya robo fainali kwa siku ya jana, kwamba ukiondoa TP Mazembe basi timu nyingine ambayo imefanikiwa zaidi kimataifa basi ni Simba Sports Club katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Comment ni nyingi sana, watu wakimpongeza. Mfano nikipita na baadhi ya comment, anaitwa Yanga Dirdan anasema hivi, ukisema wewe wanakupigia makofi, tukisema sisi tutaitwa mamluki au wanasema tunatafuta followers. Hii nchi ina vijana hovyo sana. Huyu ni shabiki wa Yanga naye amekubali kile Simba walichokifanya, so anasema yeye angewapongeza watamuona mamluki, lakini kwa sababu miongoni mwa watu wakubwa ndani ya Yanga amesema, basi ni vyema kuipongeza Simba kwa ilichokifanya jana. Anaitwa Lamiki Jose anasema hivi, ehe, appreciating someone effort so dhambi, kwamba kumappreciate mtu sio dhambi. Anaitwa Official Ari Juman anasema hivi, wakati mwingine una akili sana we jamaa, sema upande uliopo ndio Unakuponza. Anaitwa Athman 4061 anasema hivi, nilikuwa nasubiri sana posti yako ya ukweli na uwazi. Sisi Simba tunasema inshallah tutaleta kombe. Manu Boy anasema hivi, una tabia ya kujipendekeza sana choko wewe. Mrisho Tiger anasema hivi, utoporo watakutukana wakati umeongea ukweli. Pia waambie uto waache mambo ya kiwaki ya mapresi ya kupokea ng'ombe wa mchongo, mpira sio kelele, kujiita timu kubwa alafu unapigwa nje ndani. Anaitwa Bom Jaffer anasema hivi, hakika wanaupiga kweli kweli. Konga JR anasema hivi, wewe ndo unajitambua, appreciation. Anaitwa Abi Kudra Wana anasema hivi, wewe unastahili kuongoza soka la nchi hii. Yes, ni comment nyingi. Lakini pia nikiangalia upande wa Oscar JR, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, anauzungumziaje ushindi wa jana wa Simba? Kaweka caption moja na picha yake, anasema hivi, sisi kama Simba tumeamua goli letu la 4 jana tulidedicate kwa afisa habari wetu mstaafu, akimaanisha kwamba goli la 4 la Simba wanadedicate kwa afisa habari wao wa zamani ambaye ni Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa alitimkia kwa watani zake wa jadi upande wa Yanga kama msemaji. Mambo ndivyo yalivyo, lakini nitaomba nikupitishe kidogo uwajue wapinzani wa Simba ambao anaweza akakutana nao hatua ya robo finali katika timu ambazo zimefuzu kuweza kutinga hatua hiyo. Wapinzani wa Simba Sports Club robo finali ni kati ya timu hizi tatu. Kati ya hizi timu tatu ninazokutajia, basi timu mojawapo itakutana Simba Sports Club katika hatua ya robo finali. Kuna TP Mazembe wa DR Congo. TP Mazembe ya DR Congo ni miongoni mwa timu ambayo inaweza ikakutana na Simba, na tunafahamu rekodi yao, ukubwa walionao, na wamewahi kukutana na Simba sana katika michuano hii ya kimataifa, lakini Simba walishindwa kufua dafu. Lakini pia timu nyingine ambayo inaweza kukutana na Simba hatua ya robo finali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuna Orlando Pirates ya SA, yani South Africa. Orlando Pirates ni timu kubwa na timu nzuri wenye wachezaji wazuri wenye majina makubwa. So Orlando Pirates ya South Africa ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kukutana na Simba Sports Club hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Lakini pia timu nyingine ambayo kuna uwezekano mkubwa nayo inaweza kukutana na Simba katika draw ambayo itachezeka kesho ni Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Ni timu nzuri kwa sababu imefuzu katika kundi lililokuwa imetinga robo finali, so nayo ni timu ambayo inaweza kukutana na Simba. So uwezekano wa timu zinazoweza kukutana na Simba ni TP Mazembe ya DR Congo, Orlando Pirates ya South Africa na Al Ahli Tripoli ya Libya. So ndo timu ambazo zinaweza kukutana na Simba hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Unahisi kati ya timu hizi tatu ni timu gani ambayo unaiombea ikutane na Simba katika hatua hiyo ya robo finali kombe la shirikisho? Na haya ambayo yanasemwa kwenye mitandao kwamba Haji Sunday Manara alitabiria mengi makubwa Simba na ndio yanaendelea kufanya kazi, kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ndio giant. Tanzania kuna timu kubwa lakini Simba ndiye giant, ndio mwakilishi pekee wa kimataifa katika taifa la Tanzania, na ndicho kitu ambacho wamekifanya siku ya jana mara baada ya kutinga robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Story hii nzima, timu inayokutana na Simba robo finali kati ya hizo tatu, alichokisema Manara na nukuu na vitu vingine na alichokisema Dismas Ten. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.